Yo, mtazamaji wa JR TV, tupo Tengeru, tupo Amina Saloon. E bwana, as you know, tunauliza je, kati ya mzee au kijana, nani anajua mapenzi? Nani anajua ku take care? She or her? E bwana, nimekutana na wadada hapa wanasukana, wana mengi ya kuzungumza. Je, tujue wao wana maoni gani kuhusu hii mada ya leo? Dada, mambo?
Poa, naitwa Vivian.
Unaitwa nani? Vivian.
Yeah.
Vivian, we hapa Amina Saloon ni msusi au mteja?
Mi ni msusi,
Unaweza kusuka nini?
naweza kusuka mitindo yote.
Yote.
Eh.
Na mtindo gani ni bei rahisi?
Mtindo gani bei rahisi? Naweza nikasema nywele ya natural ya 5,000.
Nywele ya natural kama shilingi ngapi hivi? 5,000.
Yeah.
E bwana Amina, leo tuna maswali, tunapita mtaani. Tunataka kujua, je, kati ya mzee au kijana, wakina nani wanajua sana mapenzi au kutake care?
Mimi kwa 100% naweza nikasema ni wazee.
Eh? Mashuga daddy. Kwa nini mashuga daddy?
Sio mashuga daddy. Kwa sababu wazee yani walikuwa na hekima na kama ni watu ambao walikuwa wamefundwa na mahusiano yao yalikuwa kama familia, yani urafiki, kwamba nakupa binti yangu ama na mimi nakupa kijana wangu. Tofauti na sasa tunavyokutana ni leo saa hiyo hiyo tayari mambo yameisha.
Kwa hiyo sisi vijana siku hizi hatuna mapenzi kabisa.
Hamna mapenzi ya dhati hata kidogo.
Kwa hiyo mpenzi wako wa sasa hivi mzee kijana?
Ni of course inaweza nikasema yuko saizi ya kati, sio mzee sio kijana.
Anajua mapenzi au sio?
Yeah, anajua.
Shout out kwako. Unaisema unaitwa nani?
Naitwa Vivian.
Vivi Vimane. Eh bwana, dada mambo.
Poa tu.
Bwana, mimi naitwa Mjuja, wewe unaitwa nani?
Naitwa Florence.
Florence. Wewe hapa Amina Saluni, wewe ni mteja au msusi?
Mimi ni mteja.
Mteja. Hapa umekuja kusuka au kunyoa?
Nimekuja nataka kutengeneza nywele zangu zikae saizi ambayo nataka.
Bwana, dadangu. Leo tuna maswali, tunapita mtaani tunauliza, je, kati ya kijana au mzee, wakina nani wao wanajua mapenzi au wanajua kutake care sana?
Kwanza kabla sijajibu natakiwa nitolee maelezo. By the way, kijana yuko kwenye kipindi ambacho anatafuta. So ku confirm sana kitu ambacho kinaitwa mapenzi inafuatana amekutana na relation gani. Aidha yupo kwenye wakati wa matamanio, aidha anapenda au na huyo kijana ambaye yuko naye wamekaa kwa muda gani na wanaishi vipi. Lakini kwenye ishu ya mzee, mzee yeye yuko kwenye wakati ambao anajua anakaa kwa matumaini. Kwa akikuta mtu anayempenda anamtumia ipasa kwa sababu hana kipindi kingine. Lakini mzee anakuwa pia anajua nini anafanya kutokana anajua background ya maisha aliyotoka nyuma. Kwa kipindi hiki tuseme, kwa kipindi hiki ambako tupo sisi vijana, kumpata mtu anayekupenda sahihi ni lazima upitie ili ufikie malengo.
Kwa vijana hakuna mapenzi.
Kwa kijana ni wachache sana, ni asilimia ndogo sana kuwepo na mapenzi, sababu huyo kijana anawaza mambo mengi na ni mpaka akutane na mtu anayempenda. Lakini mzee akiona huyu anafaa, yuko reaction.
Kwa wazee hawachiti sana.
Mzee anachiti labda kwa mume wake, unakuta mzee labda kwa mume wake hapati kile anachokitaka, kwa ana topic ya kuchiti. Lakini kwa kijana anajua huku nafuata mapenzi, unajua sisi ni vijana eh, huyu ananipea vizuri, huyu hapa anafika, kwa tunakuwa tuko
Mido hapo. Unamwambia nini kijana yeyote ambaye anakutazama sasa hivi, labda yupo kwenye mahusiano yanamsumbua?
Namwambia kwamba atafute sana hela,
Hakuna mapenzi.
mapenzi atayapata, lakini akiwa na hela hakuna kitu kitakachomtesa.
Bwana, kweli kila kitu ni hela.
Kila kitu ni hela, ni hela.
Bwana, kila kitu ni hela. Tupo Amina Saloon Tengeru. Kama unataka kupata huduma nzuri kwenye nywele, aina zote za misuko, hapa kwa Amina Saloon wanasuka. Mimi naitwa Mjuja Alemo Kilma Karo boy, shout out to my boy Ayo behind the camera. Kati ya mzee au kijana, nani anajua mapenzi sana? Wazee wanajua kuhudumia, vijana tantarila nyingi. Out.